Bibi yako si sister yako na si mamako.
Ni venye alikuwa amekufa. Angekuwa uhai, msee ningemnyorosha.
Mzazi analia kwa pale nyumbani.
Analia kwa pale nyumbani. Ukiwa na mademu watano, watakupanga na utaend up kukunywa sumu bro.
Shafi TV.
Vipi wadau, karibuni katika Shafi TV, the home of universal stories. Ni mimi wenye Kafaa Gunjiri, pana naitwa Woods Kabao, msanii wa kizazi kipya, na tuko na mwenzangu hapa.
Yap. I go by the name Kenyanjui Paul aka Saki Paul. Sina maneno mingi leo, tanasikia kutulia bro.
Yeah, kabisa. Lakini umeshinda poa.
Mi nimeshinda fiti, iko tu poa, siku yangu imekuwa freshi.
Walisema kutakuwa na kajoto.
Sasa mi nashangaa mnasema kutakuwa na joto aje na venye nilikuwa nasikia baridi. Ama mtasema niko na malaria. Mi si mgonjwa, ni baridi tu.
Sijui kahitwe. Lakini hatuamini ugonjwa.
Ugonjwa tuamini bana bro.
Tumekataa.
Si tumekataa.
Yeah. So kuna leo tutatuambia mavijana watu wajipange.
Maboys wajipange. Hapo fiti. Yaani ndio umeongea kitu ya maana sababu hakuna kitu fiti kama kujipanga.
Yeah. Unaweza
Watu wajipange.
pata mtu amekaa Nairobi 20 years.
Ujipange na mabibi wawili ama watatu, ama ni kujipanga kivipi? Nyama ni
Okay, ukiweza weka hata watatu.
weka hata watatu. Juu by the way hata mimi nashangaa.
Yeah.
Mimi nakumbuka tukijaza huduma, ilikuwa inaitwa huduma namba.
Okay.
Kulikuwa na ka sentence pale unajibu wale mademu uko nao mawife.
Yeah. Yeah.
Ukijaza moja unaulizwa uko na hakika ni mmoja ama ni wawili ama ni watatu ama ni wanne.
Inaonekana ni walikutembelea hapo kwenye walikuwa na maneno, ni kama waliona wewe.
Hapana, hapana, ilikuwa tu hivyo, lakini ni serikali inataka kutuonyesha pina fario inatabua.
Yeah. Kwa hivyo serikali inatambua.
By the mademu wangapi? Watano. But sijasema wewe mademu watano.
Hata Waislamu wanatambua hivyo.
Juu kama hujajipanga, uko na mademu watano, watakupanga na utaend up kukunywa sumu bro.
Tunaongelea mabibi watano, si mademu watano. Wafanye legal.
Hiyo nayo sasa inataka mademu si mabibi. Juu sasa ukifanya legal ya mademu watano, bro, wewe hapo hapo. Anyway, sasa ni maboi wajipange kivipi?
Maboy wajipange. Unajua unaweza pata mtu ako Nairobi amekuja kama hapa kama 20 years. Lakini ikifika time aende home, mnapata pale hata hakuna kitu kumbe walikuwa wanafanya pale home, hata kanyumba, hata kachoo tu hakuchimba hata choo.
Hajajenga.
Lakini Nairobi bwana alichafua meza. Aliua luku. Kama kuna kitu aliua my friend ni luku. Luku ilikuwa inamtambua.
Bro, kwani unadunga pale dipo? Yaani unaongea ukweli mtupu.
Si mambo na unajua tunaongea facts na tunaongea kitu yenye watu wanafaa wajue. Yeah.
Wanafaa ku understand, eh?
Yeah, ni vitu tuchanuane, tuambiane tu kweli. Usitishie watu maisha hapa Kanairo alafu kumbe pale mtaani tukikuja hata kamazishi.
Tuambiane ukweli.
Unajua tuambiane kweli, watu wanakuja kumazishi kuangalia ma wedding, kuangalia alijenga wapi.
Alijenga wapi?
Yeah, hizo ni vitu.
Uboy alikuwa anatunyamazisha pale town, akiingia pale kwa ile club fulani iko pale Bima Road hapo. Yeye ndiye anasema chafua meza.
Kiingia pale Githu, pale SNL, watu mpaka watchman,
Anajua mdosi amefika na gari za kahaya.
Bana. Mpaka mwenye club anakujua.
Maboys, hope mnasikia hiyo story. Ni watu wajipange.
Kuna watu washikagi chini, ni Uber to Uber.
Lakini akifika kwa ushago hakuna kitu yote amefanya.
Hakuna kitu yote amefanya.
By then ni ukweli nimeona hivyo. For sure kuna watu wengi especially maboi wenye utakuta wakichafua hapa Kamakis. Unajua sasa Kamakis iko hata hapo karibu tuna Kahawa West.
Mbaya sana. Oh, na ukienda hivi na OJ,
Ukiwa hapa Kahawa West, OJ hapa unalipa, kwanza hata OJ iko hapa. Unakuta tu madai zimesimama pale. Na wale wasi hawana anything yenye inaweza onyeshana wao ni wanaume kamili.
Hauna watu, yeah, nini inaweza onyesha at the end of your career ulikuwa hata ulikuwa kazi. Ni utatoa ati huyo alikuwa sekta fulani ya serikali, ule alikuwa mwanabiashara fulani.
Ule.
Nini vitu gani hizo utatoka nazo useme ndizi nilikuwa nafanya.
Yaani nimeona maboys wengi wenye at least mtu ana pass, but ukifika kwa inakuwa ni dunia ingine, sio ile.
Yeah. Yeah. Kabisa. Ni huyu mmoja.
Unakuta hata mzazi wake anaishi maisha ingine mbaya sana.
Mbaya sana.
No msee alikuwa na madem left, right, kila kona yote alikuwa na madem.
No, bro, wase wengi wanadanganywa na ma followers wa social media. Unapata mtu ako na 500K followers, kama ni pale TikTok uko na 1 million followers, lakini ukipata na shida wewe unalazwa hospitali peke yako.
Hata dhao tano inakuwa ngumu.
Hata ku raise thao tano inakuwa ngumu. Kama ni siku ya mazishi, ni watu wachache wale 1 million followers wakujagi pale. Ni kutype tu RIP, ni kama utasoma.
Wakujangi pale. Ni kama utasoma by the way. So tunza mtu wakati yako uhai, hivyo ndio unataka kumaanisha.
Na usisahau your real and true friends.
So kama una hustle, we enda tu pale home, Jenga hata kama ni kanyumba, support him.
Yeah.
By the way, all in all, unajipata hawa wasee wana waste time nyingi na mabeste na wanatenga familia.
Yeah. Yeah. Nao ndo mwishowe, eh.
Unaweza pigiwa na madha yako juu uko pale ushago, juu sasa uko na demu yako namwambia, "Mam, tulia kidogo, wacha nimalize na shughuli kwa hapa, tutaongea baadaye."
Bana. Bana.
Juu saa unataka ku make happy na demu yako, unashughulikia demu yako, unamchafulia meza, but yo manze, madhe pale anakula ugali hata na chumvi bana, na uko hapo.
Bana.
Ndio unakuta tarana zingine zinafuata watu. Si kupenda. Juu wakati mzazi ametulia pale, huyu mtoto wangu nimemsomesha, ni graduate, alienda Nairobi kutafuta na hakuna kitu analeta.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unafikiria ule mzazi wakati anapiga hizo kelele, hiyo ni baraka kweli? Hapana.
Mzazi analia kwa pale nyumbani.
Analia kwa pale nyumbani,
Unashangaa kwa nini gari haiamki?
haiamuki.
Eh, kwa nini?
Unanunua gari, unakuja unachotwa na watu alone.
Eh, bana.
Hizo ni vitu zenye unachukua dem anakuosha kila kitu.
Na unakumbuka msee mwingine hapa Thika Road juzi vile alisimamishwa tu, ilikuwa kidrama drama bana. Katikati ya barabara unasimamishwa gari, kumbe imezimwa na watu alone bana.
Ina deserve kama usapoti wazazi na kama pia mwenyewe ujisupport.
Bana.
Unajua ni vizuri hata saa zingine tukifika pale kwenyu nyumbani tunaona kuna kitu ulifanya, hiyo bado inatuchagia.
Yeah. Yeah.
Juu by the way, acha nikwambie, kuna boy alikuwa anatutishia maisha hapa Kahawa West miaka 2-3 hivi iliyopita.
Okay.
Yaani huyo boy ndiye alikuwa kusema, hakuna kitu ungesema, mikutano yote hata mkifika pale mnajua nani akiwa mpaka bills atasimama nazo.
Okay. Yeah.
Bro, wakati huo jamaa alidedi, tuliendaga kwao. Kwanza kwa nakumbuka ni huko Murang'a, place yenye hata gari haizifika.
Yeah.
Unajua Murang'a kuna kuwa na mamiteremko zingine zinakaa hivi.
Yeah, niko kwa mamilima tu.
Tulimwekea huko juu, huko ndiye aliwekewa sasa sanduku yake, tukabeba watu kama nini. Manzi kwenye tulifika kwa watu tunaambiwa ni kwao, tunauliza kunaishi watu.
Yeah.
Tunasikia mamake anakaa huko. Yaani hata mahali, hata tulikaa huko kwa madizi.
Ah.
Yaani na venye alituaibisha ni venye alikuwa amekufa. Angekuwa uhai, msee ningemnyorosha.
Eh, mungempiga kamsomo mahali na hapo kando.
Yani kwanza ningemwambia amka bro, viboko 2-3, alafu nimwambie lala salama.
Yeah. Na unaona kuna hii tabia iko nao vijana wa juzi. Gen Z. Hii ya kusema mi naishi maisha ya leo, sijali ya kesho.
Sasa hiyo ndio brada yenye wana make kubwa sana. Juu kuna venye utakaa maisha ya leo.
Yeah.
Hata Yesu hakukaa hiyo maisha ya leo, alikaa maisha ya yeah.
Yeah. So unapata vitu mingi wanafanya. Na unajua hata wameacha kuogopa Mungu. So wanafanya kama wamerusha mikono juu. Wanasema wanataka kujibamba saa hii.
Kujibaba sahi.
Hawataki kusave.
By the way,
Hii kuweka tu kidogo kidogo unaweka kando juu ya kesho.
juu ya kesho.
Yeah.
By the way, wengi wajui kesho. Wengi wanakula tu ni sahi, ni happy, juu anajua kesho itajililia.
Sahi sahi.
Lakini wacha ni kushow hapo nje life ni ngumu kama ujipangi.
Yeah.
Unaelewa? By the way, niliona msee mwingine akisema anani seven, sijui ni 70,000 per month, lakini hata rent yake analemewa na kulipa every month juu ya happy. Sasa alikuwa anaambia watu wamsaidie. Mtu kama unaweza msaidia aje?
Well, ni hizi mapressure tu za social media.
Unataka kukaa maisha ya mtu fulani na haukai.
Eh. Na ukai.
Yaani mtu akae life yake na ujijenge.
Bana. Eh.
Ukimake thao 10, make sure usikule yote, make sure at least hata umesave thao 5 zako.
Mi kuna mtu nilipata naye mahali akanishow hivi.
Unaelewa?
Shilingi yako ndo kama mzazi yako.
True.
Inafikaga mahali kijana akishatoka kwa mama yake, mama yake sasa kuanzia hapo ni shilingi yako. So ukichunga hiyo shilingi vizuri nayo itakuchunga. Lakini the moment unaitumia vile unataka, kikiumana hata bibi yako mwenyewe atakutoka.
Lakini pia hata ukisema hapo mavijana wa save, kuna wenye wana save bro, lakini unang'ang'ana tu, unakuwa mzuri, una save, unapatana tu na hii jeda, anakuwa labda unaoa nini, labda unaanza kuteseka.
Okay. Okay.
Au unaweza advise juu by the way kuna wenye najua amejaribu kabisa, but inafika level mali yake yote inatawanyika hivi.
Okay. Unajua kuna kitu tumeshinda tukirudia hapa ni watu waanze kutumia akili. Ujue bibi yako si sister yako na si mamako. Huu ni mtu ulipatana naye kwa barabara.
By the way, ukiwa na meno 32 na yeye akiwa na meno 32.
Huu ni mtu ulitoa kwao. So na the only person hawezi kureplace, the only females hawezi kureplace ni mama yako, dada yako na maybe nyanya yako. Lakini huyu mwingine anything can happen.
Mwenye mmepatana.
Mwenye umepatana.
So unaweza advise juu kama kuna history nilikuwa nafuatilia sana, ukiwa na mali yako, tuseme kama umenunua kashamba kako, unafai kuandikisha mamako ama babako ama huyo wife yako ama sister yako kwa wealth.
Okay. Hiyo nayo ni tricky na ni personal. Naona haya, hiyo mi naweza sema okay.
Okay, tusiseme hata kwako, unaweza advise ule msee ako pale, unajua unaweza muadvise kileto.
Okay, like women's conference.
Kileto sasa.
Unajua kulikuwa na point number 7. Nazikumbuka vizuri sana. Na hata ukiandikisha bibi kwanza usimwambie.
Oh, very nice. Usimwambie ufanye kama ni siri siri.
Usimwambie. Unajua hao watu wanatakaga kama reverse psychology. Ukifunguka sana naye anaanza kukudharau. Ukiwa mtu mzuri sana sana tena anaanza kupangia kabaya. So ikiwezekana kwanza cheza na baba mama, alafu baadaye uhakikishe imeenda kwa watoto.
Baadaye kwa watoto.
Kwa sababu hata yeye akinunua saa hizi si wewe ataandikisha.
Juu hiyo ni kitu by the way nime notice wamama wengi hata wako na wanaoni maploti, unakuta hata mzae ajui.
Hataandikisha. Hata ajui.
Hata kuna mzae nilisikia akiteta kwa social media akasema wamekuwa kikaa nyumba ya 18,000.
Yeah.
Hiyo nyumba amekuwa amelipa almost 10 years, eh?
Yeah.
Na hata wife yake alikuwa anampatia pressure. Mwenye nyumba anasema rent atumiwe nini nini. Alikuja kugundua nyumba ni ya wife yake wakati wamekaa like 10 years hivi. So wanaekeana standard za juu sana.
Oh, hii story ilikuwa hapa wakati ya COVID. So inamaanisha mapenzi ikianzwa na pesa, ile siku pesa zitaisha mapenzi inaisha.
Itakuwa hivyo by the way.
Na ingekuwa mlianza na urafiki, then inamaanisha vitu kama pesa na nini na nini, hizo ni vitu zinakuja kucomplement hiyo marriage yenu.
Zinakuja, yes. Lakini kuna marriage bila pesa itawezekana kweli?
Hapana, of course pesa ni, unajua pesa ni kama tool.
Sidhani. Ni kama tool, but kama wanakuwa wamedescribe pesa ni kama root of evil. Na ndizo zina,
No, no, no. Hapo mimi sikubaliani naye.
lakini hivyo ndo wanasemaga.
Wanasemaga hivyo. Mimi naona poverty is the root of all evil.
Poverty, eh? Yenyewe ni kweli.
Kwa sababu afadhali ulie kwa
Poverty, by the way, hata Kanyari alisema mbegu ya 310 alikuwa tu anajaribu kupigana na poverty. Hivyo ndio alisema by the way. So panda mbegu utakula.
panda mbegu.
Kanyari ulijaribu na tunashukuru venye ulikamu wazi na ukasema it was a strategy ya kupigana na umaskini na si aliweza. So pia hii ni njia anatumia ya kufanya hivyo.
Aliweza.
So Kenya mimi naweza sema pia
Yeah.
unaona kama huu Hakimi, unajua Hakimi?
Lakini ule footballer fulani ule
Ule footballer fulani. Ule boy wealth yake yote aliandikisha madha yake.
Yeah.
Na hakuambia wife yake hata kidogo, wife hakujua.
Yeah. Kabisa.
So venye wife aliona mzai amekafunga sana na wife alikuwa anataka divorce. Juu pia nimekam kuona mademu wengi hawaitishe divorce sababu ulimkosea ama nini.
Yeah. Ati ulimkosea sijui anatafuta tu issue.
Ye ni kenye uko nayo anataka mgawanye. Yaani wewe ukuenda na nusu aende na nusu.
Mnakosana tu.
Sasa Hakimi yeye alicheza kama yeye.
Yeah.
So venye wife alikanyaga hizo step, hata Hakimi yako na shughuli, ni sawa. Unataka divorce?
Yeah. Okay.
Ni sawa, enda ukajaze makaratasi, anajaza nini nini.
Yeah.
Sasa kwenye waliitwa kotini, akasema ni sawa, mimi kenye niko naye tutagawana.
Yeah. Dakika ya mwisho.
So venye walienda kuangalia wakakuta hadi gari yenye wife yake anaendesha ni ya mama yake.
Yeah. Ni ya mama ya Hakimi.
So mama Hakimi akaambia so wife yake, so kitu ya kwanza niletee gari yangu madam, leta gari yako parking.
Parking. Yeah.
Sasa hivyo ndio aliachangwa bila kakitu.
Yeah.
Pia unaona, so pia mavijana ni vizuri unachanuka. Hatukwambii ufanye hivyo. Juu hivyo hatujafanya hivyo.
It is a personal choice.
Na hatujui kama tutafanya hivyo. Unaelewa, sisi tumesema ni many conference tunapatia point, boga point tu.
Yeah. Yeah. Tunawaibia zile points zilidiscussiwa.
Tunaibia siri. So kama umenunua kagari na unaona mamako ni nini nini, we chini ya maji na hii mademu msisikize hii tafadhali.
Yeah. Yeah.
Ni advice tunapatia maboy wenyu. We enda uandikishe mama yako, alafu huo mdemu muonyeshe mapenzi kabisa.
Yeah. Ama ikienda sana basi sister yako basi.
Ama sister yako ama brother yako.
Ama brother yako. Yeah.
Huo demu na unamuonyesha mapenzi. Akikuta uko na kashaba fulani, we title deeds, we kwa umeandikisha madha yako.
Yeah.
Ile siku ataleta tu, mimi nataka kujitoa na nini, hata usibishane. Nyinyi fikeni kotini.
Kama yeah.
Mkifika tu kotini unakuta sasa we ndio maskini wa mwisho.
Sibishana? Yeah. Kumbe unaga kitu.
Hata we kijana, we hauna kitu yoyote. Hata chakula unapatiwangwa na mamako na uko na right ya kuandikisha mamako.
Yeah. Yeah.
Hapo ni ukweli.
Unaona kama Bill Gates walidivorce.
Imagine. Tunafai kusoma na watu kama hawa. Na Bill Gates hakuna vita.
Na Jeff Bezos among the richest men walikosana.
Imagine. Walikosana.
Juzi huyu kijana mdogo hapa, huyu director upcoming, Director Trevor, wamekosana.
Wamekosana pia.
Kama nani, ilikuwa kitu blooming inakuja yani.
Yenyewe tunafai. Ama hakuna true love siku hizi.
Kama walikosana, wewe ndio nani?
Ama hakuna true love siku hizi.
Atu, eh?
Hakuna true love.
True love iko.
Kwa sure iko.
True love iko.
Yenyewe iko juu, kwangu iko sawa. Mimi najua kwangu iko sawa.
Ina depend vile una apply.
Ina depend venye unakaa na mtu wako.
Hatuwezi kaa hapo na tuseme kuna love.
Bora tu si tunapatia mamboga point tu. We kaa kwako haishiki kama kwetu, we fanya venye tunakwambia.
Yeah, ni utumie akili. Lakini mwanaume hahitaji mapenzi. Mwanaume anataka heshima.
Heshima yani kweli. Mwanaume anahitaji hiyo heshima. Mapenzi hapana.
Mapenzi wanawake huko.
Mapenzi peleka tu huko, sasa na mambo itakuwa fresh barida, au sio?
Kabisa.
Sasa unaweza advise aje boy child?
Unajua kwa hii vita ya roho versus akili, Ni noma.
So inafai tunafuata akili ama roho?
Akili weka mbele, tumia akili.
Roho weke kando.
Roho itafuata.
Itafuata. So usipatie mtu roho yako yote.
Unapatiaje mtu roho yako? Unaona marriage huwa ina favor madem kuliko wanaume.
True.
Marriage ni kama iliundiwa wanawake.
Lakini ni vile wako na unity madem.
So unajua mwanaume unafaa ung'ang'ane, unafaa upambane.
Alafu wanaume kitu moja nimekam kurealize, we don't feel each other. Unaona kama sahii mkiwa wanaume 10 na nyinyi wote mko na kado, mnafanyaga shughuli pamoja.
Okay. Okay. Okay.
Hata mkiwe mna meeting mnaendaga pamoja, kama ni weekend mnaenda hiyo Kamakis, mnajinaua, mnajipanga pamoja.
Okay.
Muone mwanaume mmoja wenyu akuji.
Okay.
Hata mnaga shughuli ya kufuatilia kwa nini akuji.
Okay.
Huwa mnamtoa tu kwa game yenu pole pole. Na hata anaenda anaisha kabisa na mfuatiliangi. Hata mjui kama ni kuisha aliisha ama ni kusota, na mnamsahau na mnaendelea.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Lakini madem wa mama 10 wakuwe kona kamkutano wanakutananga, wakute mama Jabia kuji kwa chama hii mara ya kwanza, ya pia watamtembelea na wajue shida ni nini.
Yeah. Yeah, true. Yeah. Watamtembelea. Yeah.
Mama Jabia kiwa show, kuna vile baba Jabia amenisumbua mpaka sasa tupelekani vizuri na yeye, anampatia mapresha nini nini, watamuuliza sasa tukusaidiaje?
Kabisa. Yeah.
Mimi mkaniwekea kabiashara niko tu sawa.
Yeah.
Utasikia wanaungana tu hapo chini ya maji, wanamchangia na wanamfungulia biashara yenye hata saa mzae hajui, na wanamjenga.
Kabisa.
Unaanza kusikia mama Jabia ananunua ploti huko Kamakis, huko Kamuthi, huko kila mahali amejaza tu ploti.
Na anafura hivi anakuwa healthy.
Yes. Sasa lakini wanaume sisi inakuwaga tu hivyo.
Unakufa peke yako.
We kama unaondokea.
Unakufa kijeshi.
So wanaume pia tunafai tuache hizo ujinga, tuanze kusapotiana na kufuatiliana.
Yeah.
Ukiwa na best yako kama mlikuwa mnaingiana hivi, talk zinaanza kukatika, fuatilia ujue ni nini anafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo itasaidia watu wengi sana. Juu hata watu wengi wanajua na wanafanya nini.
Yeah.
Wengine ni kukosa mtu wa kuongelesha kwa bia problem zao.
Yeah.
Unaelewa? Share outside there. Share with your friends. Mwenye unajua ni mzuri. Unajua haukosi ule best yako, unajua huyu ni die hard. Mwambie na atakuongelesha vitu mbili na utaelewa.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sasa na tujifundishe kusave. Hiyo ndio ile kitu.
Yeah.
Kama unaweza chukua enda usave kwa sako iko hapo, do vitu zenye unaona zitakusaidia.
Unaweza invest, unaweza yeah.
Invest. Unaweza nunua kang'ombe kamoja uweke huko ushago, kakianza kama hesabu simple, umenunua ng'ombe kama ya grade 60, umepeleka huko ushago.
Yeah.
Unaongea tu na madhako hapo ama unaandika mtu hapo, wanalisha tu hapo.
Walishage hapo kwa barabara hata.
Hiyo ng'ombe hata itoke maziwa lita kama bao.
Yeah.
Sasa lita imefika ngapi? Si ni 70.
70.
Sasa 7 times 20.
Uko na 1400 per day.
Hiyo ni per day. Hiyo ng'ombe si hata si kule so 4, madhako mpatie hata kama ni hiyo so 3.
Yeah.
Si uwekewe hata ni kama ama so 7 unaweka. Kwa mwezi ni pesa ngapi so 7?
So saba ni kama uko na nduthi mbili mahali.
Exactly.
Yeah.
So hizo ni vitu zenye maboys tunaambiwa. Hata si tumejipanga.
Utakuwa umechungulia kadhati per month.
Kadhati per month. Sasa unapita mwalimu mwenye ameajiriwa hapo ama mtu mwingine anafanya shughuli hapo.
Yeah.
So tumesema tukuwe na discipline.
Yeah.
Na si Kenya ati hakuna dobro.
Do iko.
Kenya hatuna ni discipline.
Kabisa.
Hatuna. Unaona ile do wa Kenya wanapatanga hapa, wakaji discipline wao wenyewe.
Yeah.
Hata umse usikia hawezi enda na huko Makatala wanaenda ama huku Saudi nini nini. Shida ya Kenya ni ukipata thao leo, kesho unataka ukienda Roysambu utumie Uber, ukirudi utumie Uber. Una understand? So wastage of money ni kitu ingine.
Pesa inaisha kwa vikombe.
Ama Kenya tuko watu wote wa Kenya ni watu wenye wako na blood group O.
Unajua
Juu sasa nimesoma article leo, Uganda, madaktari wa Uganda wameprove watu wenye wako na blood group O wote wanakuwaga money waster sana, wana wastingi pesa kwa kitu ingine. So I think Kenya 90%, but that is a story for another day.
Okay. Hiyo tutapatia siku ingine.
Tujue hizo type za blood zinaingiliana wapi na pesa. Juu hata ndio wana waste pesa sana hao.
Unajua ile shida kubwa mimi naonaga na watu ni kujijua. Watu wengi hawajijui. So the moment wewe hujijui wewe ni nani na unasimamia nini, inakuwa rahisi kukuwa influenced na vitu mingi.
Wow.
Na hapo ndio wastage inakujia.
Inakujia. Juu mzinga wa weekend watu wanainyorosha.
So una msimamo.
Hii timu mzinga.
Yeah, vikombe.
Ai. Yenyewe ile utajiri vijana tunapata na hizi mikono tukijipanga.
Yeah.
Unaona kwanza age ya kuanzia 18, 19, 20th mpaka 30 hapo. Ukiwa unajipanga vizuri, you're supposed to be millionaire hata kama hujaajiriwa na msee. Ama nimedanganyana?
Yeah. Hapana. Yeah, there can be so many young millionaires huku saizi.
Yes, wastage of money ndio tunakuwa mingi.
But ziliishia kwa barabara.
Yep. So ni tujipange na tujue ni aje.
Alafu unaona from that influence kama ni social media nini nini. Unajua social media ni kama drug.
Ni kama drug by the way. Kwanza inaelewesha.
Ni kama ilikuja yani kuboost Ile pressure yenye ilikuwa.
We.
So unaweza jipata ile milioni ulikuwa umake 2024,
Ehe. Ehe.
hata uta notice uko nayo kwa sababu iliishia tu kwa barabara.
Kwa barabara.
Ulinunua vitu huhitaji, ulienda trips huhitaji, ulienda holiday si lazima ulikuwa uende, ulikula chakula.
Ehe.
Ni kama hujawahi ishi maisha yako.
Ni kama hujawaishi. Na imagine kuna mzai nilikaa naye chini. Mi I like nini getting information from old people kutoka kitambo.
Yeah.
I started following wazee mi nikiwa 18 years.
Si penye wazee, si wanasemaga penye wazee hapakosi, huwezi potea, huwezi potea njia.
Hapa kosi nini?
Eh?
Yeah, mi nasemaga fuata wahenga juu sio kila kitu get kwa Google.
Yeah.
Na wacha watu wakuwe walimu wako. Kuna mzae aliniambia siku moja, bro, unalia hauna pesa.
Yeah.
Fanya hivi. December ikifika, it was like January, unipate.
Yeah.
Nikashindwa mzae anamaanisha nini. So mi venye December ilifika nilimfuata sana. Juu nilikuwa nafikiria mimi ataenda aniambie pesa ndio nitakupatia manini nini.
Yeah. Yeah.
Venye nilimkuta hiyo December aliniambia acha tu nikupatie 20 bob.
Okay.
Uende pale cyber, udownloadiwe M-Pesa yako. Statement ya mwaka mzima ukuje nayo tuongee.
Okay.
Nilipoenda nikadownload M-Pesa statement ya mwaka mzima, tuliona ile pesa imepitia kwa simu yangu hiyo per year,
Oh, ile unaitaka gross. Eh.
nilikuwa nimespend over million 1 meter na sina hata kitu.
Ah, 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 ah.
Akaniambia bro, you are rich, jua venye utafanya.
Ah. Yeah.
Sasa angalia pesa yote ujue umesave nini.
Kabisa.
Manze kutoka usiku. Na mzee akaniacha hivyo. Hawaongeagi sana hawa wazee. Akaniambia pesa mko nazo.
Ni enyewe akishasema hivyo ni ujifikirie.
Sasa hata wewe uko hapo, hebu enda udownload M-Pesa yako.
Yeah.
Uweke tu, uangalie tu mwaka mzima kutoka January to enda uangalie uone.
Na nitaangalia yangu ya 2023. Ah.
Manze kama hujagonga kamita hapo utaniambia.
Yeah.
Juu aliniambia ule mtu ametumia pesa kidogo ni elfu kutoka 300. Ule tu anasema ni, na uende ujaribu uone.
Kabisa. Eh, ati ni kubaya sijui nini.
So we are very rich.
Yeah, we are very rich.
Ni ile hatuna hiyo discipline ya kujipanga na kusave Kenya uko nayo.
Yeah.
Mi hivyo ndo nayasema. So mi Kenya naweza advise wasee pale, save na usave with a discipline.
Yeah, priorities. Yeah.
Ama tufunge show sasa, hata imeanza kuwa personal.
Oh, umeanza kumbuka kwani ushai mtu ashaipita naye ama?
Kuna vitu nimeanza kukumbuka. Kesho ndio tutaongelelea. Masaa kama haya nitakwambia.
Sasa mic check 1 2 1 2 mic check. Check it. Yeah. Vipi wadau, karibu ndani ya Shafi TV, the number one podcast, a house of universal stories. Tuko na Kinyanjui Paul na Kabau Ngunjiri ndani ya Gumzo Mtaani Show hapa.